Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025, juma la 8 la kipindi cha mwaka C mwaka wa kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 17 aya ya 24 hadi ya 29, na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 27. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko. Yesu alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako." Akamwambia, "Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu." Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, "Umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate." Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wafuasi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao wakashangaa mno, wakimwambia, ni nini basi yaweza kutuokoa? Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Karibuni tusikilize tafakari. Wapendwa wasikilizaji, Injili ambayo tumeisikia hivi punde inatueleza juu ya kijana tajiri aliyetamani kupata ufalme wa Mungu, lakini hakuwa amefanya tafakari ya kina juu ya maisha yake na juu ya uhusiano wake na watu wengine. Kijana tajiri alipofika mbele ya Yesu alimwita mwalimu mwema, lakini Yesu akamuuliza, kwa nini waniita mwema? Yesu anaonyesha unyenyekevu mkubwa kuwa hastahili kuitwa mwema mbele za Mungu, kwani yeye alitenda yote katika mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu, Yesu anatufundisha katika maisha yetu yote tumtukuze Mungu, yote tunayofanya yawe ni kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tusichukue nafasi ya Mungu kwa vipawa alivyotujalia. Pia anatufundisha sisi tunaofundisha na kuhubiri tusiwaelekeze watu katika maisha yetu, yaani tusijichukulie sisi kama kipimo cha ukamilifu. Sisi ni vyombo ambavyo Mungu anavitumia ili ajidhihirishe katika maisha ya watu. Sisi ni viongozi tu katika kuwaelekeza watu kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, baada ya kijana kuonesha nia yake ya kutamani uzima wa milele, Yesu alimuuliza, "Je, wazijua amri? Usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo." Kijana alijibu kuwa amezishika tangu ujana wake. Yesu akamwambia, umepungukiwa kitu kimoja. Uza mali zako zote uwape maskini. Wapendwa wasikilizaji, Amri ambazo Yesu alimuuliza huyu kijana zilikuwa ni za makatazo: usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo. Lakini katika maisha yetu sisi Wakristo ni maisha ya jumuiya yanayotudai kila mmoja ajitoe kwa ajili ya jumuiya nzima. Kumbe tuna wajibu wa kutenda kwa ajili ya wengine. Huyo kijana tajiri alionyesha uhusiano mwema na Mungu, lakini alisahau juu ya uhusiano kwa wenzake. Kumbe ilimpasa atende wema kwa wahitaji. Uhusiano kati ya wanadamu unajengwa kwa kutumia vipaji na karama mbalimbali kwa ajili ya manufaa yetu wenyewe na manufaa ya wengine. Tusisononeke katika kuwasaidia wahitaji. Kila mmoja ajihoji nafsini mwake, ni mara ngapi nimeshindwa kuwasaidia wahitaji kwa sababu ya ubinafsi? Kumbe sisi kama Wakristo hatuna budi kujitoa kwa ajili ya wengine. Tuwe faraja, tuonje majeraha ya wenzetu na taabu wanazopitia. Tuwe wepesi wa kuwapokea wale wanaotukimbilia kwetu kutuomba msaada. Wafuasi walishangaa Yesu aliposema ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hii ni kwa sababu katika jamii ya Wayahudi iliaminika kwamba mtu tajiri ni mtu mwenye heshima na baraka na amepata upendeleo kutoka kwa Mungu, hivyo yupo karibu na ufalme wa Mungu. Lakini Yesu aliona hatari kubwa sana kwa watu wenye mali nyingi na wenye mafanikio. Mali humfanya mtu ageukie mambo ya kidunia na kumsahau Mungu. Mali zinatutenga na upendo wa Mungu na upendo kwa jirani pia. Basi wapendwa wasikilizaji, tumwombe Mungu atujalie hekima na busara katika kila jambo, turekebishe mienendo yetu na kumrudia Mungu. Yeye ni mwingi wa huruma, atatusamehe na kutupokea kwake kama inavyoelezwa katika somo la kwanza. Yesu anatukazia macho na kutuangalia kwa huruma na kwa upendo ili turudi kwake. Tuachane na mwenendo mbaya, tumgeukie yeye daima ambaye ndiye njia ya kutufikisha mbinguni. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Fratel John Adrian Manyama kutoka Jimbo Katoliki Bunda, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Tumsifu Yesu Kristo.